Elewa vizuri. Sisi ukitupeleka Taifa tunacheza, ukitupeleka Zanzibar tunacheza, ukitupeleka Kwaraa tunacheza, ukitupeleka KMC sisi hata motoni tunacheza.
Eh?
Eh.
Kwa vizuri Simba ubaya ubwela.
Klabu ya mpira hiyo haina mambo mengi. Sisi tunacheza kokote. Wewe washa moto, zungusha msitu mzima, eka katikati magoli mawili huku na huku, sisi tunakipiga.
Lakini Mwarabu, jambo hili linavyozidi kuendelea na msimamo wa Young Africans kama unavyousikia hivyo na unavyoonekana, unaona ligi yetu inaenda kuchafuka kiasi gani? Taswira ya ligi yetu
Aichafuke isichafuke, sisi haituhusu kwa sababu sisi sio tunaochafua. Hata ikitokea dosari yoyote kwamba ligi imefungiwa, sisi hatuhusiki kwa namna moja au nyingine. Na hili linaloendelea kati ya TFF na Yanga, mimi ninachoona wamecheza upatu alafu wamezulumiana. Si unajua michezo ya upatu? Yaani wamecheza upatu, zamu ya kupokea Yanga akachinjiliwa balini. Kwa sababu kuna upatu alafu kuna songesha ndani yake. Sasa zamu yake ya kupokea mchezo akajikuta kuna majina nyuma hajatoa. Kwa hiyo songesha wakaramba ile fya, wakakata chao juu kwa juu.
Wakakata chao juu kwa juu.
Unaambiwa bwana wewe unadaiwa udai, povu linamtoka. Njoo na mhasibu wako tukae juu ya meza, kalkuleta zifanye kazi, kachimba.
Wao wanataka hela yao, na fainali dhidi ya Singida Black Stars hawachezi.
Wao wanataka hela yao. Hela yao. Nimekwambia hao wana mambo mengi ya kufanya, kinatoa kiduku hao. Wao si ndio wanaongoza kupiga waandishi wa habari, wanaongoza kupiga watu kwenye media, wanaongoza kufanya wana mambo mengi ya kufanya.
Unaona sasa jambo hili nyinyi Simba Sports Club mnaonekana kulifurahia, maana linaonekana kama kuwapa nafasi ya kwenda kuchukua ubingwa msimu ambao ulionekana kuwa mgumu kwenu nyinyi kuchukua kwa msimu huu.
Ugumu wake unatokea wapi?
Maana Young Africans aliongoza bado kwa alama moja.
Alama moja tukishinda
Kishinda mechi gani?
hiyo ya yeye anasema hatuchezi.
Yeye ndo ana uhakika zaidi ya kuweza kukufunga wewe.
Kwa hiyo yeye ana matokeo yake mfukoni.
Ana uhakika kutokana na wanasema kikosi chao ni bora kuliko kikosi cha Simba Sports Club.
Kwa hiyo kikosi chake ni bora kuliko RS Berkane.
Eh?
Kikosi chake ni bora kuliko wa Morocco.
Kwani wewe unaenda kucheza na Morocco na Young Africans?
Wewe umeniambia Yanga na kikosi bora.
Eh, ana kikosi bora.
Sasa mimi nimecheza na mtu bora Afrika.
Lakini kakufunga
Kanifunga kwa mbilinge mbilinge. Malizia sentence, usiache sentence inaelea.
3-1 mbilinge mbilinge.
Mbilinge mbilinge bayoyo hiyo inaitwa. Ndio ilotumika pale. Ile finali tuliocheza nao sisi wale. Yaani refa anatokea Kenya, alafu mashindano anacheza Tanzania. Wewe unategemea nini hapa? Hayo tuyaache, tuzungumzie ya Yanga. Yanga kama sisi hatukatai kama Yanga na timu nzuri. Hatukatai kama Yanga ni bingwa mara tatu mfululizo.
Na kweli ana timu nzuri unakubali kuliko Simba Sports Club.
Ana timu nzuri tunakubali. Na sisi tuko tayari kumkabidhi kombe, hata ikiwezekana tupangile guard of honor tumpige makofi. Sawa? Apite kwenye ubatizo wa moto kama wenzake walivyopita.
Upi?
Amkabe Elie Mpanzu.